Baba kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunapokaa sasa maguuni pako, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Ukaseme nasi Mfalme. Yale yatupasayo kutenda, yatupasayo kufanya, yatupasayo kuishi kwayo na yatupasayo kunena, tunataka kusikia kutoka kwako. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako, tukijitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya uweza wako, chini ya mkono wako ulio hodari.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana Yesu, ukatutendea asubuhi ya leo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kukabidhi Roho Mtakatifu madhabahu ukapate kusema nasi.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Nanyi malaika mnaotumika pia kwa ajili ya madhabahu hii, mkasimame katika zamu zenu na kuweza kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu. Asante Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa muda huu na saa hii. Nalibariki jina lako na kutukuza. Niko mbele zako Baba katika yale ambayo Bwana umenitaka nifanye, nimeyafanya. Nakushukuru pia kwa kutujulisha, maana yaliyokuwa yako sirini mwako yale yalikuwa sio yetu na yalibakia kuwa fumbo kwetu. Lakini Bwana, kwa sababu umeyaweka wazi, tunakushukuru Mfalme wa amani. Neema yako iwe pamoja nasi sasa. Ninaomba Bwana ukaonekane tena katika madhabahu hii, ukaachilie uweza wako, ukaachilie mamlaka yako, nguvu yako ikaendelee kuonekana katikati yetu na ukaendelee kutuhudumia kwa utukufu wako Baba. Nakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, na kwa sababu sisi ni watoto wako Baba, tuko mbele zako chini ya miguu yako tukiomba Bwana ukaturejelee tena kwa utukufu wako Baba. Tunajitisha chini ya mamlaka yako, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Tunaendelea na somo la majeraha yatokanayo na dhambi, na sasa hivi tuko kwenye kipengele cha sheria za Mungu katika utoaji, ambapo tumeenda katika njia nyingi jinsi ya kujitoa, tukaona na nafsi yako na moyo ukatuzuilia, tukaona tukaukabidhi kwake, tukaingia sasa kwenye kutoa. Tumeanza katika kipengele cha kutoa nadhiri ikiwa kama sehemu ya kwanza. Tunaingia kwenye sehemu ya pili. Niliahidi kwamba nitakuja kwenye fungu la 10 ambayo leo ndio tutasoma, tutajifunza kuhusiana na hilo. Neema Mungu itatosha kama tutamaliza, tusipomaliza basi tutamalizia Ijumaa. So katika kwenye nadhiri tuliweza kumuona Musa kama mnadhiri wa Bwana wa Mungu, tukamuona Samsoni kama mnadhiri wa Mungu, tukamuona Bwana Yesu akiwa mnadhiri wa Mungu, na tukajiona sisi pia kanisa sasa hivi kwamba sisi ni wanadhiri wa Mungu. Tuliangalia pia namna gani ya kuweza kukaa na nini. Tunaenda kwenye kifungu cha B ambayo ile ilikuwa ni A kuhusiana na nadhiri. Sasa tunakwenda kwenye B ambayo inahusu fungu la 10. Na ili eneo hili ni nyeti sana, kwa sababu kuna tofauti. Tuliona kwenye nadhiri, na sijasema sana kuhusu nadhiri, lakini kwa ile ndogo tuliweza kujifunza na itosha. Kwenye nadhiri kuna namna fulani ambayo mapigo yake sio sana kama kwenye fungu la 10. Kwenye fungu la 10 kuna, kwa sababu ile kwenye nadhiri ni kwamba ulitamka wewe, uliweka wewe ahadi, lakini kwenye fungu la 10 ni sheria. Sasa kuna tofauti hapo, kwa sababu nilitamka mimi na hii ni sheria, kwa sababu hii sheria inasimama kwenye matakatifu. Nafikiri nilishawafundishaga yale mambo manne, kwamba mambo matakatifu, matendo mema, mambo ya siku zote na mambo yaliyo najisi. Nikasema kwamba kitu ambacho Mungu anakiangalia sio kwamba haangalii hivi vingine, lakini kama hivi tunataka kujifunza kuhusu fungu la 10, anaiangalia sheria yake, na sheria yake imesimama kwenye utakatifu wake, kwa sababu yeye ametunga sheria kwa sababu ya utakatifu wake, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo akatunga sheria ambayo sheria hiyo ndiyo inayotunza ule utakatifu wake. Kwa wale watakaoitimiza ndio wanatunza utakatifu. Yaani utakatifu wake unatunzwa humo kwenye kutimiza sheria. Sasa sheria hizo ziko nyingi, mojawapo ni hii tunajifunza. Kwa hiyo kwenye fungu la 10 kuna mambo mengi. Tutaenda polepole kwa sababu hili ni eneo nyeti na limetafuna kanisa, limepiga kanisa, kanisa liko kwenye laana, lakini hatujui. Tutaenda tu polepole, tukiweza hata kuchukua siku tatu kwenye somo hili na tuende tu, lakini tufike mahali pa kuelewa katika kile kiwango ambacho Bwana atataka kutufundisha sasa hivi. Tutaanza na kujifunza kwamba fungu la 10 ni nini. Maana kwanza kabisa Kabla hatujaanza kujifunza namna ya kutoa, nani anatoa, jinsi ya kutoa na mambo mengineo, kwanza kabisa tuijue hii fungu la kumi ni kitu gani. Kwa sababu watu wengi wameshindwa kutoa ama kulipa. Hii sio kwamba unatoa, unalipa. Kwa sababu kitu ambacho kilichowekwa sheria ina maana unalipa. Wengi wameshindwa kutimiza hiyo sheria kwa sababu ya kutokuijua. Kama vile ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, tunashindwa kutimiza sheria iliyo ndani ya wokovu kwa sababu watu hatujatambua wokovu maana yake ni kitu gani. Watu wamebebeshwa tafsiri tofauti ya wokovu. Kwa hiyo ndio watu wakafanya wokovu kama vile kila mmoja anajua mwenyewe kulingana na tafsiri aliyobebeshwa yeye na shetani. Lakini tulijifunza hapa kwamba wokovu umesimama kwenye msingi mmoja tu na hautabadilika. Na hakuna wokovu wa kizungu wala wa Kiafrika wala wa Kihindi. Wokovu ni mmoja uliosimama katika msingi wa Mungu. Hasa mtu akiujua ile sheria ya wokovu ndipo atakapoweza kutimiza sheria hiyo ya wokovu. Na mtu akiweza kutambua sheria ya fungu la kumi ndipo atakapoweza kutimiza sheria hii. Na ili uweze kuitimiza, ina maana kwanza lazima utambue fungu la kumi ni kitu gani. Fungu la kumi ni nini? Fungu la kumi ni kodi ya mbingu. Inaitwa Heavenly Revenue Tax. Sasa sisi tuna TRA ambaye ni Tanzania Revenue Authority, ambayo kodi yake inaitwa, mlipa kodi ile anaenda kulipa kodi gani? Analipa kodi ya Tanzania Revenue Tax. Naenda kulipa kodi yangu kwenye serikali ya Tanzania. Sasa fungu la kumi na ile imewekwa ni sheria ambapo hapa Tanzania tunalipa kodi kama unaingiza mapato, si ndio? Kama hujaingiza serikali haikukamati. Lakini kama unaingiza serikali inakukamata. Na ndio maana serikali ya Tanzania, kila nchi imetengeneza mfumo wake namna ya kuwafikia hata wale walio wa chini kabisa. Ndio maana hata hawa hapa kwa hapa wametengenezewa sijui vitambulisho, au ndio wanaitwa sijui ni wamachinga, sijui ni wajasiriamali wadogo wadogo, sijui wanaita wameweka katika fungu gani. Lakini wana jinsi yao ambayo wanalipa. Wametengenezewa mfumo kulingana na kile kiwango chao ambacho wanatakiwa kulipa. Na wale wengine ambao wanapokea kiwango sijui ngapi mpaka ngapi, kuna asilimia, kwa sababu unalipa kodi ndiyo, lakini imewekwa katika asilimia kwa sababu ni sheria kwamba kuna wale wajasiriamali wadogo ambao mapato yao hayafiki sijui kiasi gani hicho wanakuwa wameweka, unalipa asilimia ni ile ile iliyowekwa kama sheria, lakini kuna namna ambayo wewe unatakiwa kulipa. Na wale wengine ambao kuna kiwango fulani sio mpaka kiwango fulani, nao pia hali kadhalika, lakini asilimia ni ile. Wakati nilipokuwa nafanya biashara nilikuwa wanaenda Ulaya kule kuchukua mavitu na kuja navyo. Kwa sababu ni sheria ya nchi, tulikuwa tukienda, sisi tunaenda kwenye viwanda ama kwenye maduka ya wholesale. Tunachukua maviatu maboksi kwa maboksi, kwa sababu kule huwezi kuchukua. Ukishazungumza wholesale kule ni maana kwamba unachukua, kuna vitu vinaitwa pallets, unachukua maboksi makubwa wanakuwa wameweka labda boksi moja kuna aina hii ya viatu zinakaa labda 24 ama 48 ndani, size tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio tunachukua. Unachukua aina nyingi nyingi, mnapeleka kwa shipa, mnafunga mizigo mikubwa hivyo. Tunapokwenda kununua ama tulipokuwa tukienda kununua, tulikuwa tunanunua tunachajiwa na kodi. Tunalipa kodi. Asilimia yao walikuwa wameweka ilikuwa sio asilimia 16 wakati huo nikienda. Kama sio 16 ni 18. Tunalipa. Alafu pale si inakuwa anakata yule mwenye duka kwa sababu unalipa, yeye anaongeza tu pale tax ni kiasi kadhaa, wewe unalipa yote. Sasa ni jukumu langu kutunza ile receipt napofika airport, kwa sababu ile mali situmii katika nchi ile, sitakiwi kulipa kodi. Ila kwa sababu nimeinunua katika nchi ile, nikiwa ndani ya nchi hiyo natakiwa nilipe kodi. Sasa ili serikali ile ithibitishe kwamba mali ile niliyonunua siitumii katika nchi hiyo, ina maana kodi yangu nina haki ya kurudishiwa nikiwa airport wakati naondoka. Kwa hiyo natakiwa nitunze zile receipt zangu zote za kila kitu nilichonunua. Tukifika airport, wakati tumesha clear kila kitu, tumeshaingia kule ndani sasa kwamba mimi ni msafiri na boarding pass ninayo, kwa sababu boarding pass ndio uthibitisho wako kwamba unaingia kwenye ndege. Ndio sasa kuna ofisi ya Revenue Authority ya Uingereza ama hizo nchi zingine ambazo naenda, zinakuwa wako pale.
Kwa hiyo ndio mnaenda pale, unaonyesha risiti zako, wanafanya mahesabu, wanakupa pesa zako kwa sababu unaondoka. Nikiondoka na ile mali, na kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu mali ile nakuja kuilipia kodi hapa. Kwa hiyo nikifika Tanzania mi pale airport, mali yangu ikifika wanaanza kuifanyia mahesabu na wao. Sasa wanafanya vile kwa sababu mali ile, kwa sababu siitumii kule, nikilipa kodi kule na hapa nikalipa, na maana wananiumiza mimi. Kwa sababu ni sheria. Kwa hiyo tunakuja tukifika Tanzania ndio tunalipa sasa kodi hapa nchini. Kwa nini? Kwa sababu ile mali inakuja kufanyiwa matumizi yake hapa. Kwa hiyo nalipia kwenye nchi hii. Nalipa. Kwa hiyo mimi ninapokwenda kumuuzia mtu, nairudisha ile kodi yangu niliyolipa kupitia mtu ninayemuuzia. Yaani kwamba inakuwa sio mimi ninayelipa kodi, ni yule wa mwisho anayekwenda kununua. Kwa mfano kama ni viatu, mimi nimenunua kule, nimeleta hapa nije nikauze. Lakini yule anayenunua kiatu kwangu ndo akavae, yule ndo anayelipa kodi, sio mimi. Mimi naisaidia serikali iweze kukusanya kodi, lakini anayelipa kodi ni yule anayenunua kuja kuvaa, kama ni nguo, kama nini. Kwa hiyo ama ni TV, ni kitu gani. Kwa hiyo yeye akishanunua, mimi ninapofanya yale mahesabu yangu na kodi lazima niweke pale kwamba nimenunua hichi kiatu kwa gharama hii, kodi yake ni shilingi hii, faida yangu ndio hii. Ndio naweka ile toto, nasema kiatu hichi design hii bei yake ni hii. Pale kuna kodi ya serikali, pale kuna nini, kuna kila kitu, kwa sababu mimi nishalipa. Umeelewa? Nishalipa ile ya kuingizia mzigo, na bado ili nikae pale mahali nilipo, kama ni duka, ni store, ni nini, niweze kuuza, bado mamlaka ya kodi inakuja tena, inataka ile hela mimi nayoikusanya kwa wale watu ambao wananunua kwa ajili ya kwenda kutumia, mimi nawakusanyia serikali, alafu mimi ndo nawapelekea. Nimetoa mfano kwa sababu kuna kitu nataka kueleza. Tumeona inavyoenda. Sasa tumeona fungu la kumi ni kodi ya mapato ya kibiblia kabisa, ambayo ndiyo njia ambayo Mungu aliyoweka kukusanya kodi yake. Na iita kodi kwa sababu tunalipa, kwa sababu ni sheria. Ndio maana nikasema kwamba nadhiri ni tofauti na hii, kwa sababu nadhiri haijatungiwa sheria. Nadhiri inatoka kwenye hiari ya moyo wako. Usiposema ukaweka nadhiri haufungwi. Hata kama umepata pesa zako unazo, na sikuweka nadhiri kwamba natoa, ile pesa ni yangu, ila kwa sheria ya kimbingu pesa ile bado inanifunga mimi kutoa fungu la kumi. Sio kama tuko pamoja? Kwa hiyo hapo ndio pana ile tofauti na umuhimu wa fungu la kumi. Kwa hiyo fungu la kumi ni kodi ya mbingu. Kodi ya mbingu ambayo inakusanywa na mamlaka ya kodi ya kimbingu. Mamlaka hiyo ya kodi inajulikana kama hivyo tulivyosema Heavenly Revenue Authority, ambayo ni mamlaka ya kodi ya mapato ya kimbingu, ambayo kwa mamlaka hiyo sasa nimekuja na hichi kitabu kwa sababu habari hizo niliziandika kwenye kitabu hichi, japo sio kwa kirefu. Kwa hiyo sasa nitasoma hapa ili niweze kujielezea. Kwenye ukurasa wa 44 inasema hivi: ushirika wa mali zako. Ni rahisi mtu kufanikiwa katika kazi zake pale anapokuwa na ushirika na Mungu kwa mali zake pia. Hii imenikumbusha ni mara ngapi tumekuwa tukimwibia Mungu na kuwa wachoyo kwake kumtolea. Tumemwibia Mungu kwenye eneo la fungu la kumi. Tumekuwa tunatoa kama tupendavyo na sio kwa ukamilifu. Wakati mwingine hatutoi kabisa, bila kufahamu kuwa kwa kutokutoa fungu la kumi tumelaaniwa kwa laana. Mbaya zaidi ni hiyo laana tuliyolaaniwa nayo inakuja tena kukulaani. Nitaeleza haya maelezo baadaye. Yaani inatumwa laana kwako, na hiyo laana iliyotumwa ndiyo inakulaani wewe. Ngoja nieleze hapo kabla sijachanganya haya maelezo mengine. Hapo kwenye laana nitakuja kueleza baadaye, lakini niseme kitu hapo. Unaona Biblia inasema kwenye Malaki ambayo tutakuja kuisoma kwamba Mungu hajasema anakulaani wala hajatoa tamko la laana, bali anasema umelaaniwa. Yaani ukishindwa kutoa fungu la kumi unalaaniwa na laana. Yaani kwamba kuna kitu ambacho Mungu tayari ashakitengeneza. Kuna laana ambayo ishaandaliwa tayari kwa wale ambao hawalipi fungu la kumi. Sasa anasema inatumwa laana kwako, na hiyo laana Iliyotumwa ndiyo inakulaani wewe. Kwa kiwango chochote itakachoamua, inakuwa na uhuru wa kukufanya itakavyo. Kumbuka, laana haina huruma wala upendo. Ipo kwa ajili ya kuangamiza, na Mungu ameiamrisha laana ikulaani wewe. Mfano, fungu la 10 ni kodi ya mbinguni, biblical tax. Usipolipa hiyo kodi, wewe ni mwizi. Umeibia serikali ya mbinguni mapato yake, wakati serikali hiyo imekupa kibali chake ufanyie biashara na kadhalika. Yaani hapa tukizungumzia kibali, na maana amekupa uhai, uzima. Ndio maana mtu akiwa mgonjwa analala, anakuwa hawezi kwenda kufanya kazi yake. Lakini kibali tunakipata, unapewa afya, unapewa pumzi, unapewa uzima, unapewa nguvu, unapewa uwezo, unapewa pesa, uliomba mtaji akakupa, akakutengenezea mazingira yote, akakupa na wateja. Kwa hiyo hicho ni kibali kutoka kwa Mungu ili ufanye uweze kuishi hapa. Katika hayo ana demand, anakudai. Sikiliza nikwambie, hii pumzi tuliopewa hii pumzi ambayo tumepewa hii, ambaye Mungu alifanya akapuliza kwenye ule udongo wakati alipokuwa naumba, ndipo mtu akawa nafsi hai. Tunadaiwa. Sasa mtu usikae tu hapa duniani ukafikiri kwamba uko kwa sababu uko. Twadaiwa hii pumzi tulipewa, na ndio maana tuenda toa hesabu, kwa sababu kila kitendo cha mimi kufanya nahesabiwa kwamba napumua nafanya nini. Na ndio maana siku ile unaenda kutoa hesabu ya yale uliyoyafanya, kwa sababu alikupa pumzi yake uitumie hapa duniani. Sasa umefanya nini na pumzi yangu? Wewe unayepumua unafikiri kwamba uko tu. Kama pumzi anadai, je mengine? Inasema, naendelea kusoma. Anasema umeibia serikali ya mbinguni mapato yake, wakati serikali hiyo imekupa kibali chake ufanyie biashara na kadhalika. Kitakachofuata, yani baada ya hapo sasa, ni mbingu kutuma askari wake wa mbinguni wanaohusika na kodi, yani idara ya kodi, heavenly tax collectors, waje wakamate mali zako kwa kutumia madalali wa kukodisha, auctioneers, ambao ni mapepo, kama ilivyo Tanzania. Sasa nikaandika mfano wa Tanzania kwamba idara ya kodi huwatumia Majembe Auction Mart, kwa sababu TRA wanapokwenda kudai kodi watu watakuja kukufuatilia wakiwa na mazungumzo na wewe, lakini wakishafika mahali kwamba umetambulika we ni mwizi wa kodi ya serikali ya Tanzania, hautaona TRA, utaona watu wanaitwa Majembe Auction Mart. Wale ndo wanakujaga, kwa sababu wale ndo sasa wameingia mkataba na TRA kwa ajili ya kufuatilia. Ndio maana nikasema pale mwanzo alivyosema kwamba utalaaniwa na laana. Kuna jinsi ambavyo Mungu ameshatengeneza, amesha set, kwa hiyo yeye hahusiki. Na ndio maana asema Mungu ni wa ajabu sana. Ndio maana omba toba, mambo mengine yote atakusamehe, lakini kwenye fungu la 10 anakutaka ulipe. Sio kama unanielewa. Kwa sababu yeye ashaondoka kwenye ile mamlaka. Ashaondoka. Ameshatengeneza system ambayo ile system inajiendesha yenyewe, na system ile imechukua sasa auctioneers ambao ni mapepo. Mungu haji kuharibu wala malaika haji kuharibu. Wako mapepo ambao wanakuwa assigned, wao ndio wanatuma. Jamani, ndio kazi yenu hiyo. Mungu wala hahusiki. Wewe utabaki huku unalia, Mungu biashara yangu inakufa. Humsikii, humuoni, biashara ifufuki. Kwa nini? Hayuko tena hapo. Alishaweka idara hiyo na ina watendaji, na watendaji wao wanatimiza wajibu wao. Sasa ili wewe uweze kuona vinakwenda vizuri, wewe huna njia nyingine. Yaani mapatano ya mwanadamu na Mungu kwenye fungu la 10 wakati ushaharibikiwa ni kutoa. Yaani ukitubu utoe. Mungu alishajivua hapo. Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia sijui biashara yangu imekufa, sijui nini na nini, sijui utaomba we, hakuna kitu kinafanyika. Kwa sababu maombi yale Mungu hana uwezo wa kunyosha mkono wake, kwa sababu Mungu ana principles, ameshakabidhi ile mamlaka kwa watendaji.
Na shetani huwa ana haki ya kwenda mbele za Mungu kumdai haki, kwamba wewe Mungu ni wa haki, hii ni sheria uliweka wewe, sasa inakuwaje tena unampendelea huyu? Na Mungu kwa sababu anajua ni wa haki. Nimemwona Mungu na mimi sijui ni kwa sababu gani, nitaitafuta kwenye Biblia mpaka niweze kujua kwa nini. Manake shetani alimkamata Musa wakati Musa amekufa, kwa sababu Mungu alizuilia Musa asifike katika nchi ya Kanaani kwa sababu alimkosea. Na shetani alisimama na hiyo haki, akamwambia Musa, wewe, wakati malaika ametumwa kuja kumchukua Musa alivyokufa, akamwambia wewe, Mungu ni wa haki, unampeleka wapi huyu mtu? Ni wangu. Ukisoma kitabu cha Yuda utaona hiyo, huyu ni wangu, unampeleka wapi? Shetani anaijua haki yake. Sasa katika misingi hii ameshaweka utendaji wake, unatenda kazi. Na wako mapepo wanajua kazi yetu ni sisi ni kuharibu. Kama ilivyo mapepo walioko wa uzinzi. Si niliwaambia kila kitengo kule kwa shetani kuna kiongozi wake, Mungu wake. Kwa hiyo kama alivyo wale mapepo ambao wanahusika na uzinzi tu, wako wanaohusika na wizi tu, wako wanaohusika na uongo tu, wako wanaohusika na ulevi. Vitengo vimepangwa hivi, na wako wanaohusika na hiyo. Wao kazi yao wanaitwa ni waharibifu. Biblia inamtaja shetani kwamba ni mwizi, muuaji na mharibifu. Anatenda hizo kazi tatu kupitia vitengo vyake ambavyo ndio vinatenda kazi. Sasa ikitokea tu kwamba mimi natakiwa kwamba kushughulikiwa, wale mapepo wako haraka sana na spidi, wanakuja, watapindua meza za kazi zangu. Yani hata kabla sijaelewa nini kinaendelea, najikuta sielewi nini tena kipo. Kama ni duka, watakuja wasimame pale mlangoni. Mtu yote anakuja, yani ni vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Mtu anakuja kutaka kununua kitu, rudi, rudi. Yani wanafanya wale, unakuta wewe unabaki na duka pale tena, hakuna mtu anakuja kununua. Unafanya kazi, hakuna mtu anayesogea. Una hoteli, hakuna mtu anakuja. Ni nini? Wako waliotumwa kuzuia, kuharibu. Nasikiliza nikwambie, ndio uweze kuelewa kwamba Mungu hapo amejitoa. Swala la fungu la kumi alihusu mtu ameokoka ama hajaokoka. Sasa wale wanakutambua hivyo, ndio hata ikitokea nini wanajua huyu ni wa kwetu, kanisa linasimama na wewe. Mbingu hauingii kwa sababu ya fungu la kumi. Nikwambie, tuko watumishi hivi ninavyosema na wewe wako jehanamu kwa sababu ya fungu la kumi. Mbali na kwamba, kwa sababu watumishi wengi wamejichukua kwamba nyi washirika ndio mtoe fungu la kumi. Mimi sitoe fungu la kumi. Mimi ni mtu naishi. Mimi hata nikipewa 10,000 ya soda, 1000 yangu moja naitoa fungu la kumi. Nina 5,000 nimeitoa hapa, nilipewa 50,000 ya Christmas, 5,000 yangu nimeshaileta hapa, niko nayo hapa kwenye pochi, fungu la kumi. Kwa sababu mimi najihesabu kwa sababu najua kabisa mbingu sitaingia. Na wewe nakwambia, tena nakwambia na uelewe vizuri sana. Wewe kama umekuwa mwizi wa fungu la kumi, nakwambia hata ukifa leo mbingu huioni. Na ukitaka kuamini hicho, endelea, usitoe, alafu tutakutana huko. Utaamini haya maneno, lakini itakuwa too late kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kusema nini? Mara nyingi tumekuwa tuna wachosha watumishi wa Mungu kupiga kelele kwamba kwa hiyo tuwe fungu la kumi, kwa hiyo mtu, yani kama vile kila siku lazima lakini sasa mpigiwe kelele, lakini naifike mahali wewe uelewe wajibu wako. Ndio maana tunajifunza. Inawezekana ushafundishwa kuhusu fungu la kumi, lakini wacha leo uelewe fungu la kumi kwa sura nyingine, ili uweze kuelewa umuhimu wa kutoa fungu la kumi na uweze kuelewa umuhimu wa Mungu kupokea fungu lako la kumi ili uweze kumtolea. Kwamba mimi nisisimame hapa tena kufundisha kuhusu fungu la kumi, bali fungu la kumi liwe linakuja. Mtu amekupa 1000, mmejibu vizuri, kumbe mwajua. Na mlishapewa 1000 na mtu, mbona hamjatoa 100 hapa? Mmeshapewa 5,000 na mtu, mbona hamjatoa hata 500 hapa? Tukubali sote waizi? Hello? Ni afadhali tukubali tupone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni very sensitive mbele za Mungu. Na kuna watu wengi mbingu hawajaingia kwa sababu ya hii. Na sisi pia watumishi wa Mungu kwa kuiba mafungu ya kumi, wengi wako jehanamu. Mungu aniponye na hilo. Najitahidi kwa hali yoyote ile, hata kama nikisahau, Roho wa Mungu ananikumbusha. Na nilipewa hela juzi nikasahau, hiyo naitoa. Lakini fungu la kumi, yani hakikisha kwamba ikae kwenye ufahamu wako. Na itakaa kwenye ufahamu wako wakati utakapoanza kujua umuhimu wa Mungu na umuhimu wa kodi hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kodi hii inakufanya usiende mbinguni. Sio tiketi ya wewe kuingia mbinguni. Tiketi ya kuingia mbinguni ni Yesu. Lakini Yesu kama tiketi ya kuingia mbinguni, unapompokea ina maana na sheria zake unazifuata. Hii ni moja ya sheria. Sasa ukisema umempokea Yesu, mimi nimeokoka kwa hiyo naingia mbinguni, sheria zake unafanya. So hauingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa na yule aliyeokoka akafanya uzinzi, ni sawa sawa na yule aliyeokoka akaishi kwa hivyo. Lakini hii inakuwa tu ni tofauti. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Na mtu asiyelipa fungu la 10, laana inamlaani. Kwamba kuna laana ambayo Mungu alishaiachilia hapo. Sio kwamba anatengeneza wakati huo kwamba sasa kwamba anasema nendeni mkamshughulikia, hapana. Yeye alisha set na akaacha kwamba hii ili mradi tu wewe umefika ile hatua kikombe chako kimefurika, wale wanaenda kutekeleza. Sasa wanapokuja kutekeleza ni kwamba Biblia imesema hakuna kinyonge kinachoingia katika ufalme wa Mungu. Kinyonge ni nini? Hakuna kichafu, hakuna kinyonge. Laana ni nini? Laana ni uchafu, laana ni unyonge ndani ya mtu. Sasa unaingiaje mbinguni na hiyo laana? Wakati ile laana imetumwa kwako. Kwa sababu wanachofanya wao ni ile laana tu ambayo Mungu tayari alishaachilia. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba kuna maneno ambayo yashatamka. Maana yake laana ni kwamba kuna maneno yametamkwa ambayo yanaendelea kutafuna, yanaendelea kutafuna. Sasa wakati ule tu kwamba kikombe chako kimefurika, ile laana inachukuliwa tu kwa hakuna mtu anayehangaika na wewe. Ile laana inafanya kazi yake. Inaanza kutafuna, inaanza kutafuna. Itaingia huku, itaingia huku, itaingia huku, itaingia. Nimesoma hapo juu nikasema haina upendo wala haina huruma. Wala usitegemee kwamba Mungu atakuhurumia. Hata sisi wachungaji tukikuhurumia, tena mbaya zaidi. Mimi nikikuhurumia na we ni mwizi, nikikupa hela yangu na hiyo hela nayo inazama. Yaani kwamba sasa una shida, we si mwizi, umeshafika mahali kwamba kikombe chako kimefurika. Kwa hiyo sasa una ile laana inaanza kufanya kazi kwako. Kwa hiyo unakuja kwa mtumishi wa Mungu ama kwa ndugu yako, mtumishi, naomba unisaidie hiki. Nimekwama. Mimi nikitoa nikikupa, ni kwamba nimechukua hela nimeenda kuingiza kwenye laana, haitarudi na haitasimama, nayo itamezwa. Ni kama vile nachukua maji najaza kwenye gunia. Kwa hiyo maji yale hayatakaa ndani ya gunia. Hiyo ndio system ambayo iliyoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mkisikia mimi nasema sana kwamba mtu kwanza atengeneza. Mimi sitaacha injili ya kutengeneza mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu kila itwapo leo, nani alijua leo tunakuja tena kutengeneza kuhusu fungu la 10? Si tumemalizana na yale mengine madogo madogo kwa tunafanya wakati ule tukasema yeye sasa tunaenda vizuri. Bado unaangalia unakuta engo hii bado, engo hii bado. Hiyo yote ni kwamba Mungu anatuletea haya ili atuingize kwenye ule utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuandaa kwamba katika kila eneo ambalo lina dosari kwetu basi tuweze kutengeneza. Akimaliza fungu la 10 kuna jingine ilaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema au maauctioneers ambao ndio mapepo, kama ilivyo Tanzania idara ya kodi huwatumia majembe auction madalali. Hao ndio hiyo laana inayotumwa kuja kukulaani wewe. Nao huwa ni waaminifu sana katika kutekeleza wajibu wao. Wao huwa hawapokei rushwa. Auctioneers au auctioneers sio wafanyakazi wa serikali, bali wamekodishwa na serikali husika ya mbingu kwa ajili yako, ili serikali ifidie ile pesa uliyoiba. Fungu la 10. Kwa maana hiyo unafilisiwa, biashara inasimama, kazi unafukuzwa na kadhalika. Mapepo wanakushughulikia. Sasa wakati mtu anaposhangaa, yani saa hiyo sasa mambo yamesimama, wewe unashangaa shangaa. Anasema kwa nini, yani unashangaa kwa nini mali zangu zinayeyuka nami nimeokoka? Kabla hujashangaa, chukua muda wa kujichunguza uaminifu wako katika zaka, kama unamtolea Mungu kwa uaminifu wote. Ndio sasa Malaki hiyo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 10 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kuwepo chakula kwa nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hawa auctioneers ni waaminifu sana katika kutekeleza wajibu wao huo, na wako sio wafanyakazi wa serikali, hawajaajiriwa. Yaani kwa maana yake ni kwamba tukija kwenye masuala ya fungu la kumi, hawatakuja malaika ambao ni sehemu ya ufalme, kwamba wale ni watendakazi katika ufalme wa Mungu. Hawatakuja wale wazee 24, hawatakuja wao, hawatakuja hata wale wenye uhai wanne, hawatakuja kiumbe chochote kutoka mbinguni kuja kukufuatilia kwa ajili ya fungu la kumi. Ndio kama nikakwambia pale mwanzo, inapofika mahali sasa wewe umeshatambulika kwamba wewe ni mwizi, kikombe chako kimefurika, ina maana kwamba mbingu, wale maofisa wa idara ya kodi walikuwa wanakufuata kukushauri wakati huo, labda unakumbushwa kama hivi sasa hivi ndio nafundisha, ni kwamba ni ufalme unatumika kukufundisha, ni ufalme wa Mungu unatumika kukushauri, ni ufalme wa Mungu unatumika kukusaidia katika haya. Lakini inapofika mahali wale malaika wamejaribu, wameshindwa, bado tu wewe ndio yule yule, kila aliyetumwa na Mungu kusema na wewe imeshindikana, basi wanapokuja wale auctioneers, mlishaonaga Magembe Auction Mart wanapokuja kubeba vitu vya watu? Niliona kuna mmoja yani hawazungumzi na mtu. Ndio maana nikasema pale hawana upendo wala huruma. Hawazungumzi na wewe kwa sababu wale sasa wanakuja kwa agizo la ufalme. Wanakuja kama ni Watanzania, wanakuja kwa agizo la serikali. Sasa wakija kwa agizo la serikali, ina maana kwamba serikali ishathibitisha kwamba we mwizi na hautakuwa na mahali pa kwenda kushtaki. Maana sasa serikali ndio inakushtaki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wanakuja kwa agizo la ufalme wa Mungu, na wanapokuja kwa agizo la ufalme Bwana, wakifika hawahitaji mjadala na wewe, kwa sababu hawana lugha ya kuzungumza na wewe. Lugha yao wanazungumza na Mungu kupokea ile agizo kwenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo wanapokuja sasa, ndio chochote wanachokuta wanachukua, wanaharibu, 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 wataharibu wewe, wakimaliza wanaenda zao, hawatazungumza na wewe, hawatakusemesha. Wewe utakachoona ni matokeo ya ule uharibifu waliofanya wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba utendaji wao hawa ni wa ajabu, kwamba yani kwamba sio kwamba unaweza kusema kwamba jamani, hebu kaeni hapa basi tuongee kidogo. Hamwezi ongea kwa sababu sio kazi yao. Ulikuwa na nafasi ya kuongea wakati Mungu alituma malaika wake kusema na wewe. Sasa ni malaika anasema na wewe kuhusiana na hili. Lakini sasa kipindi hicho kinachopita ama kikiisha, basi wale huwezi kuwakalisha chini kusema jamani, hebu tukae tuongee kidogo basi mnisikilize. Hawawezi kusikiliza wewe kwa sababu wale wamekodishwa. Hawa Magembe Auction Mart wamekodishwa na serikali na wanalipwa kufanya hiyo kazi, kwa sababu sio sehemu ya wao, sio sehemu ya utendaji katika serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba, nafikiri mpaka hapo umeweza kuelewa tukizungumza fungu la kumi ni nini. Ni kodi ya mbingu ambayo ndio maana inafuatiliwa. Tutakuja kujifunza kuhusu sadaka za, ndio maana naanza na hizi ambazo ni nzito. Sadaka ya hiari, ukitaka hata kumpa Mungu 5,000 utampa. Maana kipimo kile kile unachompimia naye atakupimia. Hakuhesabii dhambi ukitoa 500, wala hata kuhesabia dhambi ukitoa 100, ila atakuhesabia haki kwa kile ulichotoa. Si unaona tofauti hapo? Kwa hiyo mimi hata nikiwa na milioni 1 nikiamua kumpa Mungu 1,000 ni hiari yangu. Ndio maana inaitwa sadaka ya. Tutafika huko tutajifunza. Lakini kwenye hili, I say, hili lina story yake nyingine. Hili ni agizo na akaweka na asilimia yake. Sasa kwa sababu ameweka na asilimia yake, hasikilizi chochote nje ya ile asilimia. Kodi ya serikali ya Tanzania imepangwa ni asilimia kadhaa, sijui ni asilimia ngapi sasa, sijui ni 20, sijui ni 18. Wamepanga ni asilimia hiyo. Nenda pale TRA, watakukadiria kodi kulingana na ile asilimia. Hawawezi kukadiria tofauti. Hawawezi. Kwa sababu nani atafidia ile? Kile ni kiwango ambacho kimewekwa. Na ndio maana nasema kwamba kwenye hili huwa kunakuwa hakuna mjadala. Umepewa 1,000, hauhitaji kujadiliana na Bwana kwamba nitoe shilingi ngapi. Sadaka unaweza kujadiliana naye kwamba Bwana, si unaona nina mambo mengi, nakupa tu shilingi 500 hapa. Unaweza ukajadiliana naye, lakini kwenye fungu la kumi hahitaji mjadala. Hata kama una shida kubwa kiasi gani, Yeye haelewi chochote, anaijua lile fungu lake katika asilimia yake. Kwamba wewe unaona kwamba una shida sana, kwa hiyo unaweza ukatoa 1% ukasema Mungu, si unaelewa nina shida sana, naomba nikupe tu hii, alafu baadaye nitakuja kujazia. Ili ujue kabisa kule nyuma akaweka, tutakuja kufika hapo tutaona akaweka kwamba usipotoa wakati umechukua ile hela, usipotoa hiyo fungu lako la 10 wakati uliotakiwa kutoa, au ni ukala, unatakiwa ulipe na 5% juu. Ndio alisema, yani kuonyesha kwamba hakuna mjadala kwenye fungu la 10. Kinyume na hapo, ina maana wewe unaingia hasara tena ya kuweza ya kulipa tena 5%. Kwamba kama nilikuwa natakiwa kutoa 500, nimepewa 5,000, natakiwa kutoa 500 kwenye fungu la 10, nikala nitatoa 7,500. Alafu nikwambie kwamba nimejifunza sisi kitu cha ajabu sana, kwamba hela ya Mungu haipotei kama ilivyo hela ya Tanzania haipotei, hela ya serikali haipotei. Hiyo ni hela ya serikali. Yaani nahesabu fungu la 10 iwe in form of pesa ama in form of kitu, haipotei. Nimejifunza kwamba kwenye serikali kwa mfano labda unatakiwa kulipa hela faini, alafu ama unatakiwa kulipa ama hata hiyo kodi, tuzungumzie habari ya kodi maana tuko kwenye kodi. Na kwa mfano wanaofanya biashara sasa hivi, kule nyuma serikali ilikuwa inawaumiza wafanyabiashara kwamba mwezi wa 4 ule unapoenda ili upewe clearance lazima ulipe ile kodi yote. Sasa ikawa inawaumiza watu, wakatengeneza mazingira ya kumfanya mlipa kodi akae vizuri, lakini kodi ulipe. Kwamba wakakupatia kwamba mwaka huu sasa tunaona ni serikali ya Tanzania imetengeneza hiyo kwamba mwaka mzima huu unapewa ugawanye, wanakugawanyia ile kodi mara 4. Ukiwa na uwezo wa kulipa kodi mara mbili, kodi yani za mara mbili kwa wakati mmoja, shauri yako. Kinyume na hapo unapewa miezi mitatu mitatu ulipe. Lakini walivyokugawanyia ile miezi mitatu, ikifika ile tarehe 30 ya mwezi huo ambao unatakiwa ulipe, usipolipa wiki inayofuata ukienda unalipa penalty. Kuna penalty unalipa. Kwa hiyo ni system ile ile ya Mungu kwamba unalipa penalty. Wanakukadiria ile alafu wanaweka na penalty juu. Wakati mwingine hivyo ukienda kwenda kulipa hivyo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kwamba fomu yangu hii inaniambia nitalipa tarehe mwezi ule wa 4 nalipa kodi ya mara ya kwanza. Kwa mfano natakiwa kulipa labda kodi 200,000. Wanapoigawa mara 4 inakuwa ni 50,000 50. Kwa hiyo ili nipate clearance pale kwenda kufanya biashara nalipa 50,000. Income tax wananipa clearance. Ndio maana nikasema kwamba hii ni biblical tax. Yaani kwamba hakuna sura nyingine unaweza kuidefine fungu la 10. Ni biblical tax kwamba napewa clearance, kibali cha kufanya biashara, cha kuishi na kufanya mambo yangu ili niweze kufanikiwa na kuflourish. Sasa ninapolipa ile 50,000 wananipa kibali. Siwezi kwenda kupokea leseni, kule kwenye leseni wanataka kibali. Na ndio maana unakuta kwamba kwa kushindwa kulipa fungu la 10 kuna vitu huwezi kupokea, kuna vitu huwezi kufanya, kuna hatua huwezi kufika, milango fulani inafungwa. Kwamba nisipoweza kulipa ile 50,000 ya kwanza nikapata ile clearance, ili nikachukua leseni, kule kwa leseni wanataka ile clearance niende nayo kuthibitisha kwamba nishalipa kodi. Sasa huu ni ulimwengu wa damu na nyama. Wewe unategemea nini kwa Mungu? Sasa kwa Mungu tunafanya mzaha kwa sababu ati Mungu haoni. Anaona. Madhara yake ndio tunakuja kuyaona kwenye maisha yetu. Vitu vinafanyika, unaona mambo yanafanyika ndivyo sivyo kwenye maisha yako, alafu unakuwa huelewi nini kinaendelea. Lakini ndio hayo kwamba unakuta unazuiliwa. Sasa usipopokea leseni hauwezi kufanya biashara, na unapoenda kufanya biashara we mwizi, unaiba, na wakikukamata wanakufunga, una kesi ya kujibu. Sasa hayo ndio yanayoendelea pia katika maisha ya kiroho. Sasa unalipa ile 50,000 unapewa. Ikifika baada ya miezi mitatu, mwezi wa 9 natakiwa kulipa tena 50,000, mwezi wa 6. Ikifika mwezi wa 9 50,000. Sasa hiyo system inapotenda kazi hapa duniani waliichukua kwa Mungu. Ni system ambayo inayotenda kazi kwa Mungu. Sasa watu wanashindwa kuelewa. Sasa kama katika utendaji kazi huo wa hapa duniani kwenye kodi hii ya kawaida tu ambayo unatakiwa kulipa, unalipa na penalty. Na serikali wako wakali. Hata sasa hivi wameleta hata barabarani tunaposhikwa kwenye gari wana vimashini vyao, unaandikiwa faini pale pale. Unapewa siku 7 ulipe. Ikifika siku 7 hujalipa faini, kesho yake unaongezewa 7,500. We faini ni 30,000 wameweka kama kosa ni moja.
Sijui wameigawanya nini hiyo 7,500. Ukimaliza wameweka baada ya mwezi inaongezeka. Baada ya mwezi inaongezeka. Hii ni mambo ya duniani. Sasa unafikiri kwamba Mungu anaweza akakosea? Wewe unapomuibia Mungu fungu la kumi unafikiri anakosea? Hawezi kukosea. Yaani hata kosea hata siku moja, namna gani ya kukamata? Sasa sheria yao sasa iliyowekwa. Hiyo ndio maana nasema habari ya fungu la kumi ni sheria ishatungwa, ishatengenezwa na Mungu ashapeana huko, yeye amekaa pembeni. Sasa sheria imetungwa, imetengenezwa kwamba ikifika miezi miwili mtu hajalipa faini yake, akikamatwa gari ile haiachiliwi, inachukuliwa inapelekwa yadi. Wanaleta zile nini sijui kuja kuvuta gari, breakdown, wanakuja kuvuta gari wanaenda. Hata nikahama mkoa nikaenda mkoa mwingine, I say system itanikamata. Maana hiyo system imetengenezwa ni Tanzania nzima. Nikiwa Bukoba nitaonekana, nikiwa Moshi nitaonekana. Sasa hii ni system ya duniani. Nataka kukuonyesha hivi tunapomuibia Mungu fungu la kumi, tunafikiri kwamba Mungu, system ya Mungu na ya duniani ipi ambayo iko kali zaidi? Kanisa tunapona. Unaelewa maana fungu la kumi ni nini? Unaelewa sasa ni nini? Unaelewa umuhimu wake ni nini? Usifanye mchezo na fungu la kumi. Fanya mchezo na sadaka zote unazoweza kutoa, but not 10%. 10% ni sehemu ambayo inaweza ikakufungia mahali popote. Kama ninavyosema, natoka zangu nyumbani na gari yangu vizuri, naenda nafika mjini naambiwa siwezi rudi nyumbani na gari, niipeleke yadi. Sasa ndio hivyo. Ukishathibitika, yani sasa hiyo ndo nimekamatwa na yule askari na mashini yake. Sasa wakati mbingu inapita kwenye operation zake na ikathibitisha kwamba haha, huyu Helena anadaiwa, kikombe chake kishafurika, hautakuwa na mjadala wa kuzungumza. Ni kwamba oda inatolewa huku na una nini? Kwa sababu lazima tutambue kabisa kwamba niliwaambia kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, ndio maana yeye ni mtendakazi katika maeneo haya. Ni mtendakazi anayetumika katika maeneo haya. Kwa hiyo wanapokea oda. Uliona Mungu alikaa kwenye kikao na pepo. Alikaa kwenye kikao na pepo wakati wa kwenda kumwadhibu Ahabu. Ahabu amekusudiwa kufa. Mungu anataka Ahabu afe. Lakini sasa Mungu hawezi kuua kwa sababu Mungu hana hiyo. Kwenye system ya kimbingu hakuna kitu kama kuua. Sasa ili jambo lile liweze kutekelezeka, inahitajika huyu muuaji ambaye ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo Mungu akakaa kikao akaita na pepo akaenda. Mungu anatafuta Ahabu, ameandikiwa lazima afe, lakini anakufaje? Mungu hawezi kuua. Ndio pepo akainuka akasema, ai, mbona ni rahisi? Mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakuwa pepo wa uongo kwenye midomo ya manabii wake. Nitamwambia, nitasema aende akakwee. Kila kitu akwee Ramoth Gilead, kila kitu kitakuwa salama. Na akienda kule hatarudi. Hivyo tu rahisi. Mungu akasema kweli, utafanya hivyo? Haya, pepo akaamua nenda. Pepo kweli alikuja. Aliposhuka duniani, Mikaya ameona kile kikao. Mikaya akamwambia, wewe usiende Ramoth Gilead, utakufa. Akasema mimi namchukia Mikaya kwa sababu Mikaya kazi yake ananitabiria mambo mabaya mabaya. Sio uongo, lakini mambo mabaya mabaya. Sasa wewe ni muovu, wewe ni mwizi, unataka uambiwe kwamba utabarikiwa. Na ndio haya ambayo mnaambiwa kila siku kwenye kanisa. Mwizi wewe, fungu la kumi hujamlipa, umeiba miaka 5 unadaiwa, miaka 10 unadaiwa, miezi 6 unadaiwa. Unakuja kwangu unaniambia shida yako, alafu mimi nakwambia pokea gari, leta sadaka, utafunguliwa. Katengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Katengeneze na Mungu wako. Kwa hiyo Mikaya akamwambia utakufa ukienda. Sasa mimi namchukia huyu mtu. Pepo yule akaingia kwenye midomo ya manabii wengine. Wakafanya na wakajifanya kama vile ndo wanaongea, wanatikisika na kuongea. Akamwambia wewe nenda, utarudi salama. Ahabu akasema mfungieni huyo Mikaya, tena msimpe chakula, ale mikate tu mpaka nitakaporudi kutoka kwenye vita. Mikaya akasema kama sio mimi niliyoona kile kikao kule mbinguni, pepo akiwa amekaa kwenye kiti cha kwenye kikao cha Mungu, Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi, basi na urudi. Na Ahabu akurudi. Sasa Mungu ana watu wake, watumishi wake wanaotekelezaga kazi zake kama hizo. Ndio leo uelewe na ndio uelewe kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu mwaminifu sana, na shetani hana uadui na Mungu, bwanake ni kiumbe chake. Haleluya. Na anatenda kazi zake kwa uaminifu sana, maana anamheshimu na anamheshimu na kumtii. Hakuna mtu anayemtii Mungu kama shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamtii Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu katika yale maeneo yake. Chochote anachoambiwa kufanya anakifanya kwa uaminifu na kwa wakati.
na anamaliza kwa wakati. Sio wewe mpaka upige kelele. Ukiambiwa fanya hivi unaenda na mambo yako wewe mwenyewe. Shetani ni mwaminifu na yeye hajaahidiwa mbingu. Wewe umeahidiwa mbingu na unashindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hivi tuna akili sasa, tunaenda wapi? Kanisa tupone. Haya tunaona kwamba ni ya kawaida, lakini tutakuja kukutana naye huko ndio tutakuja kuelewa uaminifu kwa Mungu. Kwa sababu kwenye fungu la kumi kunaambatana na uaminifu na moyo safi. Hivyo vitu. Hata kwa mnyenyekevu vipi na uwezi kutoa fungu la kumi haikusaidii. Utoe fungu la kumi katika moyo safi. Kwa sababu ule moyo safi unaotoa nalo lile fungu la kumi ni kwamba moyo safi utakufanya utoe kikamilifu. Kwa sababu gani? Kuna kwa mfano, sasa hivi unaona kwamba 10,000 rahisi kutoa 1,000. 2,000 rahisi kutoa 200. 100,000 rahisi kutoa 10,000. Ukipata milioni 100, fungu lake la kumi ni milioni ngapi? Si milioni 10? Unaanza kufikiria milioni 10 zote hizi. Zote hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata bilioni 1, fungu la kumi ni zote hizi napeleka kanisani. Unajitungia safari zako mwenyewe. Hizi unaanza kuzigawa wewe mwenyewe. Unakaa kikao chako na halmashauri yako ya ndani, hizi nitapeleka kwa yatima. Mungu alisema tujali yatima. Hizi nitapeleka mahali fulani. Yaani wewe unapangia ajenda ila Mungu sikiliza. Tutafika huko, tutajifunza jinsi ya kutoa, wapi pa kutoa, nani anastahili kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupashwi kupangia ajenda fungu la kumi. Hatupashwi. Nisikilize, wakati tulikuwa tujaanza kuabudu hapa hata pale chini ya mti, mimi kanisa nilokuwa naabudu mimi ilikuwa ni Arusha. Maana mara nyingi ilikuwa niko Arusha. Mchungaji nishamweka yuko pale, lakini mimi naenda. Na siku sipo, nikiwa na fungu langu la kumi nalituma kwa M-Pesa. Mke wake ndio alikuwa nimemwambia kwamba wewe ndio utakao kuwa unaniwakilisha madhabahuni kwenye kutoa fungu la kumi. Kama huwezi kuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi 1,000, haya tunazungumza habari ya milioni 100. Ukifika huko utawewesuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa sababu unapoendelea kujifunza kuwa mwaminifu katika yale madogo, ndio hata ikiwa wakati inakuwa unaona kwa sababu ishajengeka ndani yako inakuwa rahisi kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo utaona kwamba utapanga ajenda zako, utaanza kuzipanga wewe mwenyewe, ati wewe unafikiri kwamba umetoa. Kuna jinsi ya kutoa fungu la kumi. Haleluya. Kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka za upendo, kuna sadaka za nini. Unaweza hata sadaka za shukrani zina masharti yake pia. Lakini sadaka za upendo unaweza ukatoa kokote. Yaani sadaka ya upendo naweza nikaamua mimi nikasema naenda kutoa mahali fulani kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie fungu la kumi huwa inafanya nini, kwamba kwa nini lazima tutoe. Fungu la kumi kazi yake ni kuleta maendeleo, kama ilivyo kwenye kodi ya duniani. Kodi ya duniani hii tunaolipa ya TRA ya Tanzania, kazi yake kubwa ni kuleta maendeleo katika nchi. Amina. Twapata maji safi kwa sababu twalipa kodi. Twapata umeme kwa sababu twalipa kodi. Pamoja na kwamba umeme utaulipia. Twapata barabara nzuri kwa sababu twalipia kodi. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa faida, yani kutoa fungu la kumi, kama unaandika andika kwamba fungu la kumi ni kodi inayoleta maendeleo kwa faida ya Mungu au faida ya mbingu. Hivyo ni kodi inayoleta maendeleo kwa faida ya Mungu. Yaani nikisema kwa faida ya Mungu, unapotoa fungu la kumi usitazamie kupokea return. Yaani usitazamie kwamba nimetoa basi ndio nitapokea. Amesema, ameahidi kwamba nijaribuni. Tumesoma katika Malaki kwamba nijaribuni katika hilo ili muone kama sitafungua madirisha ya mbingu. Lakini wakati wewe unapotoa, usitegemee katika ile uliotoa kurudi kwako, ila Mungu katika kile ambacho ulichotoa kinatoka kinaenda kwa mtu mwingine, kinaenda kufanya. Nitawaeleza kunaendaje, kinaenda kufanya kwa mtu mwingine. Alafu wewe mlango wako unafunguliwa kwa njia nyingine kupitia mwingine aliyetoa. Yaani kwa mfano, mimi natoa fungu la kumi, natoa kulingana na kile kiwango changu. Kiwango changu cha kutoa ni kidogo kwa sababu ndio hali nilionayo sasa. Lakini uhitaji wangu mimi ni mkubwa, pamoja na kwamba sijaweza kufika pale. Sasa ninapokwenda mbele za Mungu kumlilia Mungu kulingana na ule uhitaji wangu, Kinachofanyika ni hiki: kile kidogo nilichotoa kwa uaminifu kinapofika, kuna hazina kule mbinguni, kinafika kinakaa kwenye hazina yake. Yaani sadaka zangu hukaa kwenye akaunti yangu ya mbinguni, fungu la kumi linakaa hazina ya mbingu. Kwa ndio maana tukasema pale maendeleo kwa ajili ya faida ya kimbingu. Kwa hiyo zinakaa treasury, hazikai kwenye benki yangu kwa sababu zile hazinihusu. Ndio maana nikasema kwamba ukitoa fungu la kumi, mimi tena kusema kutoa huwa sioni kama ni kauli nzuri, kulipa, kwa sababu kodi unalipa, kodi utoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulipa kwangu ile fungu la kumi, siwezi kutegemea kwamba mimi nitaenda pale TRA kwa sababu nimelipa kodi, kwa hiyo mimi nikapokee pale TRA msaada wangu. Msaada asante ama katika ule uhitaji nao uhitaji. Siwezi kwenda TRA pamoja na kwamba kodi nimelipia TRA. Ila nikigeuka huku kwenye upande wa barabara napokea. Nikigeuka huku kwenye upande wa hospitali napokea. Nikigeuka huku kwenye upande wa umeme napokea. Nikigeuka pale, yani kuna mambo mengi na vitu vingi ambavyo vinahusu serikali hii ambavyo mimi nafaidika navyo kupitia ile kodi niliyolipa kule TRA. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwenye mlango wa TRA nikamwambia sasa kwa sababu mimi wanalipaga kodi hapa na shida ya hela, unaombeni hela. Hawatakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa naipokea kwa jinsi nyingine. Napata mkopo nikitaka wa kuendelesha biashara yangu. Yani kuna mambo mengi na kuna mafungu mengine yanatolewa kama grant, yani misaada. Kuna mambo mengi yanafanyika ambayo tutapata faida kwa njia hii. Sasa hiyo ndio faida unayopata. Lakini huwezi kwenda kupokea pale pale kwa sababu ile fungu ukitoa straight away inaingia kule hazina. Wewe tu unahesabika kwamba umetoa hela inaingia kule hazina. Mtu mwingine labda hata sijui yuko huko Masaini, ama mwingine yuko Kenya, ama mwingine yuko sijui Uganda, yuko wapi, anamlilia Mungu na uhitaji wake. Hazina ya mbingu ndio inatoa kutoka kwenye, sasa ziko fungu nyingi kule, kwa sababu haya ni mafungu, ndio maana anaitwa fungu. Yako mafungu mengi. Kwa hiyo katika zile fungu zilizoko pale, zikifika pale hazina hazihesabiki tena kwamba hili ni fungu la Helena, hili ni fungu la Johnson, hili ni fungu la Peter. Hapana. Zikishaingia hazina zinahesabika kwamba tuna kiwango hichi kwenye hazina. Sijui kama mnanielewa. Kwa hela zetu tunazolipa TRA, TRA hela zetu hazikai pale, zinaendaga hazina ya Tanzania, serikali. Zikifika kule hazina, kule hazina hata hawajui kama kuna mtu anaitwa Helena analipa kodi, na kama hawatajua. Kwa sababu zikishaingia pale zinahesabiwa, zinaingizwa kwenye mfumo na pamoja na kuchanganya na zile nyingine, itakayotoka taarifa ya kwamba tumepokea kiwango kadhaa kutoka labda TRA ya Kibaha, nani amelipa utaji hicho kiwango, ndio sasa tulikuwa na kiwango hichi, sasa hivi tuna balance ya kiasi hichi, tuna bilioni 5. Sasa hazina imebeba bilioni 5 pale, imekusanya fungu la 10 kila mahali, zimeenda pale. Mimi huku nina uhitaji wangu, kuna mwingine kule ana uhitaji wake, kuna mwingine kule ana uhitaji wake. Sasa zinapotoka pale hazina, zinaachiliwa kutoka hazina kuja kujibu mahitaji. Kwa mfano, zinapoachiliwa kule hazina, kuna siku tulimshukuru Mungu tulikuwa tumenunua hii sijui na nini tena nyingine, projector. Tulikuwa na uhitaji. Katika uhitaji tuliokuwa nao tukamlilia Mungu. Tulipomlilia Mungu, Mungu akatengeneza mazingira kwa mtu mwingine, akafungua mlango kwa mtu mwingine. Lakini kilicho akapandishwa, sijui wali score, kuna kitu wanaita wali score target kwenye mambo yao ya kazi. Akalipwa bonus. Hela nyingi tu, mimi zilinichanganya akili. Akalipwa hela nyingi tu. Ile hela kuja kutoa fungu lake la 10 ikawa ni milioni 6. Nikasema milioni 6, mtu anatoa fungu la 10 amepokea milioni ngapi? Milioni 60, mtu anapewa bonus. Nikashangaa. Lakini sisi tulikuwa na uhitaji. Tulikuwa na uhitaji wa kiwanja pia. Lakini tulikuwa tunajaribu kufikiria nini? Kiwanja na nini? Tulikuwa tuna vitu vyetu tulikuwa tumeviwekea. Mungu akajibu. Tukalipa, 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 tukalipa. Sasa mimi yawezekana sijawahi kutoa fungu la 10, yawezekana sijawahi kutoa fungu la 10 la milioni 60 mathalan. Lakini kwa kile kidogo nilichokuwa natoa, Mungu anauangalia moyo wangu. Ndio maana nikasema kwamba kulipa fungu la 10 kunaambatana na moyo safi na utii. Kwamba Mungu anaangalia utii wangu katika kile nilichopokea. Je, nimerudishaje kwake huo utii? Alafu katika kile nilichopokea Nimerudishaje kwake? Kwa moyo upi? Kwamba ninapoanza mimi kupanga vipengele vyangu huku kwenye zile fungu la kumtolea kulipa, sitoi kwa moyo safi. Ninapoanza kupanga ajenda zangu, natakiwa kwenda sijui kwa mjane fulani, nataka nini, Mungu anawajali wajane. Mungu anasema, unatafuta na maandiko, lakini Biblia inasema nini kuhusu fungu lake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anaangalia na moyo wangu, moyo safi. Moyo safi kwamba Mungu umenipa milioni 6, fungu lako la 10 ni 600,000. Kwa moyo safi na mweupe, 600,000 yako hiyo sitaki kuigusa. Huo ndio moyo safi. Na kwa utii natoa katika ukamilifu huo. Kwamba nimepokea milioni 60, fungu lako la 10 ni milioni 6. Umeona? Haya, na mimi nimepokea milioni 6, fungu lako la 10 Mungu ni 600,000. Sasa Mungu anaangalia moyo, alafu anaangalia na utii wako. Sasa haangalii kwa mafungu mangapi ulitoa. Kwenye fungu la 10 haiko hivyo. Anauangalia moyo, anauangalia na moyo wako ulivyo msafi katika kutoa, na anaangalia na utii wako. Sasa kwa ukubwa wa uhitaji wako na kwa moyo wako uliokuwa msafi katika kumtolea na kwa utii wako ambao uliolipa ile kodi ya Mungu, anakupa kutoka katika hazina yake katika kiwango kile cha uhitaji wako. Si kama unanielewa? Uweze ukafikiria kwamba sasa mimi mpaka Mungu hajakaniona lini. Jaribu kuwa mwaminifu. Kwa hiyo 1000 tu unaopewa, ifanyie mazoezi. Mimi nakupa mazoezi, fanyia kwa miezi 6 tu. Kwa sababu hapa hamwezi kuniambia sote ni wahisi tunahitaji kutubu hapa. Kila mtu anaweza akaniambia hapo kwamba mimi ni mwaminifu kwenye fungu la kumi. Mimi ni kiongozi wenu, ningeona, ningejua. Kwa hiyo sote tunahitaji kutubu hapa. Na katika kutubu hapo, ukishamaliza kutubu sasa nakwambia anza. Alafu nakupa miezi mingapi? 6. Wala sio mwaka. Nakupa miezi 6. Ukipewa hata 500, toa elfu shilingi 50. Ukipewa 100, toa shilingi 10. Sio kama unaelewa. Kama unaona ni ndogo sana, weka bahasha yako mahali, iandike fungu la 10. Umepewa 100, itumbukize huko. Umepewa 1000, itumbukize huko. Kama ni wiki, ikifika Jumapili najua naenda zangu kanisani, kuna shilingi ngapi hapa? Kuna 1500. Natakiwa kutoa 150. Haya, natoa. Yani ukishatoa ile fungu yako ya 10 ndio unaweka. Unaenda kutoa. 6 utamwona Mungu. Ti na moyo ulio safi katika kutoa. Kwa sababu unapotoa nje ya ule ukamilifu wake katika sheria yake kama alivyoiweka, usitegemee kupokea. Ulichotoa kitaenda hazina. Ulikuwa unatakiwa kutoa 600,000 mathalan, fungu la 10, ukajivugavuga hapo, ukaweka na sheria zako, ukaenda ukanunua na sukari na nini, ukapelekea wajane na nini, hauhesabiki mbele ya Mungu kwamba umetoa. Hiyo uliofanya hivyo, unapeleka ile nusu kule, hazina ufalme utapokea, hazina itahifadhi, lakini kwa hasara yako. Hata kama utalia vipi mbele za Mungu, haitahesabika kwamba kuna kitu umetoa, kwamba rekodi katika ufalme wa Mungu kukutambua kwa mtoto wangu analia huyu, hebu tuangalie amekuwa mwaminifu kwenye kutoa. Unakutwa haupo. Basi anatazama, anakuangalia tu. Sana sana akuonea huruma sana, amtume mtumishi wake, kama leo tunavyojifunza fungu la 10, ama upigwe ukatafute msaada, ndipo Mungu aseme na mjoli wake huko ulikokwenda, Roho Mungu amkumbushe, muulize. Kwa sababu wakati mwingine nafanyia mtu counseling, anaanza kueleza, ataeleza mastori mengi. Unajua mtu akiwa na shida anajua kueleza. Wakati yeye anaeleza, Roho Mungu anaambia muulize uaminifu wake kwenye kutoa fungu la 10. Sasa Roho Mungu anaposema muulize uaminifu wake katika kutoa fungu la 10, sio kwamba hajui, kwa sababu rekodi yako ameiona kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio umekuwa unalia kwake kila siku, unaomba kila siku. Sasa anaangalia, wanataka kunyosha mkono lakini hawawezi. Sasa amekuletea msaada. Sasa huyo mjoli aliyemleta kwako ama uliokwenda kwake, ndio yeye sasa anasema naye, anamwambia muulize uaminifu wake katika kutoa fungu la 10. Anapokuuliza sio kwamba Mungu hajui. Sasa wewe ukidanganya ndio unaendelea kupalia mkaa. Unapokuwa wazi, basi mambo mengine yote yanasitishwa, unaambiwa sasa tengeneza. Tengeneza na uanze na Bwana. Mtu unaona vitu naanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaye binti hivyo hivyo, hivyo hivyo alikuwa kila siku analia, kila siku. Nikamwambia wewe, mimi sitaki hata kusema sana na wewe.
Mimi nataka wewe, maana najua shida yako ni hiyo. Hebu kaa tu kwa uaminifu utoe fungu la kumi kwa Mungu. Hicho tu ndo naweza nikasema na wewe. Kwa sababu hizi shida zako unazoeleza na unalia nazo kila siku hazitokani na kitu kingine chochote. Tuliomba sana kwa ajili yako, kwa ajili ya mambo ya kazi ya nini, lakini haujaonyesha uaminifu wako mbele za Mungu. Sasa hebu onyesha uaminifu wako mbele za Mungu uweze kuona. Nikampa miezi 6 hivyo hivyo. Akaanza. Anapokea mshahara wake, anatoa fungu la 10, ilikuwa kama 300,000. Hilo ni fungu la 10 kwa maana anapokea milioni 3. Akaenda mara anashangaa baada ya miezi 8 9 fungu la 10 limeongezeka 450,000. Mwaka na fungu la 10 limeongezeka 500,000 na fungu la 10 limeongezeka 600,000 na fungu la 10 limeongezeka milioni 1 na fungu la 10 limeongezeka milioni 4. Mnanielewa? Lakini na tangu alianza kumexperience Mungu kwa namna hiyo, amekaza kwenye fungu la 10 kwa sababu alijua anguko lake lilikuwa hapo. Na anajua kabisa nikishindwa hapa anguko langu litakuwa baya zaidi, kwa sababu Mungu tayari ashamuinua, ashampeleka juu sana. Sasa akishindwa tena hapo anguko lake litakuwa baya, na kurudi tena hapo itamgharimu. Kwa hiyo amekazana, yani amekuwa mwaminifu. Akitoka tu kuchukua pesa zake, huyo peleka fungu la 10, huyo ameshatuma fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme nini? Fungu la 10 kama hivyo tunapotoa hatutegemei kwenda kupokea katika ile ile ambayo niliyotoa, bali kuna jinsi ambayo napokea kwa jinsi nyingine. Kwa sababu fungu la 10 inatolewa na inakwenda hazina ili kutenda kazi ya ufalme hapa duniani. Yaani inatenda kazi ya ufalme wa Mungu lakini hapa duniani kwa ajili, kama hivyo mtu anahitaji, mchungaji anahitaji, analia kwa ajili ya, kama sisi tulikuwa tunalia kuhusu kiwanja, sio kuhusu nini. Mungu akatuona. Kwa hiyo naye akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika uhitaji huu ambao mtu anakuwa nao, utakuta na wewe unapokea sehemu za watu wengine ambao pia walikuwa waaminifu nao wakatoa. Kwa hiyo fungu lile unapalo mtu unalolitoa linakwenda kukaa katika hazina na inachukuliwa kupitia, yani inarudishwa tena kupitia mtu mwingine ili kufikia, ili inarudishwa, inatoka tena kwenye hazina ya mbingu na kurudi tena duniani kupitia mtu mwingine ambaye alikuwa na uhitaji. Na hiyo yote inakuwa katika uhitaji ule, mtu anapokuwa amemlilia Mungu atapokea, na akishapokea atamshukuru Mungu. Kwa hiyo unakuta ni kwa faida ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri leo hata nisiendelee sana, niweke hiyo kama introduction, na lakini nimalizie kwa kusema kwamba nchi yoyote, ndio niseme ninachotaka kusema, nchi yoyote ambayo watu wake hawalipi kodi, nchi hiyo haiwezi kuwa na maendeleo. Kama ilivyokuwa Tanzania zamani. Tanzania zamani watu walikuwa wanaiba kodi. Watu walikuwa na pesa sana mifukoni mwao. Watu wakaonekana kwamba wako tajiri, lakini ni waizi watu. Sasa matokeo yake yakawa yanaonekana kwamba vitu vikawa hamna. Vitu muhimu kwa faida sasa ya nchi, yani wananchi walioko pale, kwa maana faida yangu, kwa faida yangu mimi. Kwa sababu mimi naiba kodi, ina maana mimi siwezi kupokea. Unaona? Nchi ile inabaki katika umaskini. Sasa ndivyo ilivyo pia katika ufalme wa Mungu. Katika kutokutoa kodi, kutokulipa kodi, kunakuwa hakuna maendeleo katika maisha yako. Fuatilia sana mtu ambaye kama ana maendeleo kikombe chake hakijajaa. Na kama ana maendeleo yatakuwa yanaambatana na shida na dhiki na taabu na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo mtu yeyote anapashwa kutoa fungu la 10 kwa sababu nchi isiyotoa fungu la 10, kwa maana watu wake wasiolipa kodi, nchi hiyo inakuwa haina maendeleo. Leo hii tunaona kwamba Tanzania ina maendeleo kwa sababu rais amekaza sana kwamba kodi ilipwe na hakuna mjadala, na kama hivyo wanafuatilia na hizo penalty na nini. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na hofu katika kulipa kodi, kwa sababu anajua kwenye system hata akikimbia hapa Moshi akienda, kwa sababu waunganisha zile system zote, mkikimbia hapa umekimbia kodi, enda kuanza biashara Moshi, wanaingia tu kwenye system wanakuona wewe, mbona unadaiwa na TRA. Nilifungaga biashara Moshi, nilikasirika nikaacha kwa sababu ya kodi hiyo. Nikasema inafunga. Sikuenda kule kuandika barua, nilikuwa nadaiwa.
Wakati huo 200,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana. Nilikuwa nadaiwa 280,000 na ilikuwa ni kama milioni 2 na sasa hivi. Mimi nikasema mimi silipi. Mimi nafunga biashara na kuhama nikahama. Sasa tini sina tini. Wanataka naenda sasa kwa ajili ya mambo mengine. Nikitafutwa kule na deni TRA. Na deni TRA. He? Na sina pesa sasa za kulipa. Wakati huo napita katika mambo magumu ya utumishi wangu. Basi lakini sikuwa na ujanja kwa sababu ni deni la serikali ili niweze kufunguliwa, kwa sababu kama lingekuwa mpaka leo nafikiri lingekuwa limefika sijui milioni ngapi, kwa sababu linazaa kila mwezi, linazaa kila mwezi, linazaa kila mwezi. Kwa hiyo yatupasa tuwe walipa kodi ya kimbingu, kwa sababu mamlaka ya kodi ya kimbingu huwa inawajibika kuhakikisha kwamba inakusanya kodi yake, kwamba wewe hata ukajifanya mjanja vipi, it's just a matter of time. Kwa sababu it's a matter of time, kwa sababu unaiba shilingi shilingi hizo bado hazijajaza kikombe. Utafika mahali, kwa sababu umezoea una uwizi wako, utafika mahali utapewa tu, utapewa tu, utaona vitu vinaenda tu. Wakati umeanza kuona unapanda panda, ndipo pale utashangaa kikombe kinajaa kwa haraka, kwa sababu fungu lako la 10 linakuwa ni kubwa, natakiwa utoe kubwa. Na sasa linapokuwa halitolewi, inaonekana pale kwenye sehemu yako haujatoa. Na maana yake ni kwamba mamlaka hiyo sasa inayohusika inawajibika na huwa inahakikisha kwamba kodi yake imekusanywa. Na mamlaka hiyo, ili la mwisho niliseme, haya mengine nini hutokea tutakuja kuangalia wiki ijayo kama nitaweza kusema saizi hapa, kwamba mamlaka hii ya kukusanya kodi inapokufuatilia ama inapomfuatilia mtu huwa haiambatani na upendo wa Mungu. Yani kwa maana kwamba haiangalii ile huruma na upendo wa Mungu alio nayo juu ya mtu. Kwa maana kwamba kwa sababu umeomba sana ukamlilia Mungu sana, na kweli sasa hivi umejikuta kwamba kweli mambo ni mabaya, kwa unajikuta kwamba kweli huwezi na hakuna kitu ambacho kinafanyika kwako, ile mamlaka haitambui hiyo. Ndio maana nasema kwamba wakati wanakuja wale kuja kukamata vitu vyao vya ili, kwa sababu kama hujalipa kodi wanakuja kuchukua vitu vyako wanaenda kuuza. Kwa hiyo ukiona tu kwamba mambo yanafilisika, vitu vinakwenda vibaya, ina maana wenyewe wamekuja kuchukua mali zao waende wakauze ili ukalipa ile kodi yao kule mbinguni. Sasa huwa hawaangalii ile upendo wa Mungu alionao juu yako. Wale wanatimiza wajibu wao kwa sababu kile ni kitengo maalum na kiko kwa ajili ya kukusanya kodi. Kwa hiyo hakitembei katika ile huruma ya Mungu. Wewe ukienda kwa Magufuli utapata huruma. Huwezi kwenda kwa Magufuli ukamwambia kwamba sijalipa kodi naomba unisaidie. Atakwambia dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Lakini ukienda kumuomba msaada atakutolea milioni 1 pale atakupa. Lakini huwezi kwenda kumwambia kuhusiana na kodi kwa sababu ni wajibu kwamba lazima ulipe. Kwa hiyo hii ni hali ambayo tunapaswa tuweze kuifahamu. Mtu usije ukawa mistaken ukafikiri kwamba kwa sababu Mungu ni wa huruma ataweza kukuhurumia. Wewe na shida zako na mambo mengine yote ulionayo, hiyo ni principle yake Mungu kwamba lazima kuitimiza. Lazima kuitimiza. Kama jinsi unavyoona kwamba mama yako na baba yako akifa, hata kama uko Ulaya lazima ukope hela upande ndege uje ukamzike. Na ndivyo hivyo uelewe kwamba fungu lake Mungu la 10 lazima ulilipe hata ukafanya nini. Hata ukafanya nini, maana lina nafasi kubwa sana ya kukuzuilia katika mlango wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Haya machache niseme tu kwamba ni utangulizi ndio nimeweka kwa sababu hatujaingia hata kwenye hilo somo la fungu la 10. Najaribu tu kuangalia hilo fungu la 10 linatuambia sisi kufanya nini ama tunatakiwa kufanya nini. Amen. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Jicho lako lililotuona ukapenda katika moyo wako kututengeneza ili tuweze kurudi katika nafasi zetu kwa njia ya sheria yako ya utoaji.
Mm. Yes, Lord. Yes.
Katika fungu la 10 Baba, hatuwezi kukwepa hapo. Tumekuwa sio waaminifu kwako. Tumejidanganya nafsi zetu tukaona kwamba unaweza ukachukuliana nasi katika hilo.
Yes, Lord.
Lakini kwa sababu ni agizo lako ambalo Bwana umeliweka ili tuweze kusimama katika hayo, Baba, niko mbele zako, nauliza rehema zako. Naomba ukaturehemu sisi watoto wako ambao Bwana tumeshindwa kusimama katika nafasi hiyo. Na kwa sababu hiyo Bwana tumekuwa na kama wahalifu mbele zako, tumekuwa kama waizi mbele zako. Machoni pako umekuwa ukitutambua kama wezi mbele zako. Lakini Bwana, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, bado unaweza kututengeneza. Kwa sababu neema yako bado ipo, bado neema yako inaishi katikati yetu, bado neema yako iko kwa ajili ya kututosha. Basi tujalie neema hiyo ili Bwana tuweze kusimama na kuwa waaminifu katika hilo. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la utangulizi ambalo umeliweka ndani yetu katika mioyo yetu asubuhi ya leo, ili kwa neno lako hilo tuweze kusimama. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, nikiachilia uweza wako wa pekee na wa ajabu ukapate kuwa juu yetu, ili tukaweze kutenda sawasawa na mapenzi yako kama ulivyoagiza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yes.
Na ikabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa mikononi mwako.
Yes.
Naomba mkono wako Bwana ulio hodari ukapenye na kutoa ule moyo ulio mgumu wa jiwe ndani ya mioyo yetu, ili Bwana ukaweke moyo wa nyama, moyo utakaopondeka mbele zako, moyo utakao nyenyekea mbele zako, moyo utakao kuwa safi mbele zako, moyo utakaotembea katika utii katika sheria zako, ili Mungu katika uaminifu huo Bwana ukaweze kuonekana katika maisha yetu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajiweka wakfu mikononi mwako. Napomleta mmoja mmoja mbele zako, naomba neema yako Bwana ikamtoshe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, amen. Hebu nyoosha mkono wako na mmoja weka kifuani, tuweze kufanya ukiri wa pamoja. Tuvuke katika hatua hii tuingie katika hatua nyingine. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako
Mimi ni mwenye dhambi kwa sababu nimehalifu sheria yako.
kwa sababu nimeharibu sheria yako.
Bwana Yesu, jicho lako limeniona leo.
Bwana Yesu, jicho lako limeniona leo, nakuja mbele zako
Ninakuja mbele zako nikiungama dhambi hii ya kuwa mwizi,
Nikiungama dhambi hizi ya kuwa mwizi,
ya kuwa mwizi,
kuiba sehemu ya 10
kuiba
kuiba sehemu ya 10 ya fungu lako.
ya fungu lako.
fungu lako.
Sikumbuki ni lini niliacha kuwa mwaminifu kwako, lakini Bwana wewe unajua tangu siku hiyo, unaijua tarehe, unajua sana wakati.
Sikumbuki ni lini niliacha kuwa mwaminifu kwako, lakini Bwana wewe unajua tangu siku hiyo, najua tarehe, najua sana wakati.
Ninakusihi Mungu wangu, rehema zako ziwe juu yangu, ukanisamehe na kuniondolea uovu huo tangu siku nilipoacha kuwa mwaminifu mbele zako kwa agizo lako hilo la kutoa fungu la 10.
Ninakusihi Mungu wangu, rehema zako ziwe juu yangu, ukanisamehe na kuniondolea uovu huu. Tangu siku nilipoacha kuwa mwaminifu mbele zako kwa agizo lako hili la kutoa fungu la 10.
Wakati mwingine sikuwa mwaminifu katika kutoa kwa utimilifu, nilitoa pasipo kukamilisha kwa sababu ya shida zangu, kwa sababu ya kusahau.
Wakati mwingine sikuwa mwaminifu katika kutoa kwa uaminifu, nilitoa pasipo kukamilisha, kwa sababu ya shida zangu, kwa sababu ya kusahau.
Lakini wewe Mungu, kwako hakuna kusahau, kwa sababu ni agizo yatupasa kutenda.
Lakini wewe Mungu, kwako hakuna kusahau, kwa sababu ni agizo natupasa kutenda.
Naungama dhambi hiyo, naomba ukanisamehe mahali ambapo sikutoa kwa ukamilifu, naomba ukanirehemu.
Naungama dhambi hiyo, naomba ukanisamehe. Mahali ambako sikutoa kwa ukamilifu, naomba ukanirehemu.
Usinihesabie haki, sorry, usinihesabie kosa, bali unihesabie haki kuanzia leo.
Usinihesabie kosa, bali unihesabie haki kuanzia leo.
Unapoyafuta makosa yangu haya, ukaanze tena nami kwa upya katika jina la Yesu.
Unapoyafuta makosa yangu haya, ukaanza tena nami kwa upya. Katika jina la Yesu, naweka nafsi yangu mikononi mwako, nikikusihi Bwana ukanijalie neema ya kusimama katika uaminifu kwenye kutoa fungu la 10.
Naweka nafsi yangu mikononi mwako, nikukusihi Bwana ukanijalie neema ya kusimama katika uaminifu kwenye kutoa fungu la 10. Ninakusihi Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu wangu na mshauri wangu na msaidizi wangu na kiongozi wangu na mfariji wangu, ukaniongoze vyema katika Katika kutoa fungu la kumi.
Ninakusihi Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu wangu na mshauri wangu na msaidizi wangu na kiongozi wangu na mfariji wangu, ukaniongoze Katika kutoa fungu la kumi.
Wewe uliye mshauri wangu, ukanishauri vema katika kutoa fungu la kumi.
Wewe uliye mshauri wangu, ukanishauri vyema katika kutoa fungu la kumi.
Wewe uliye msaidizi wangu, ukanisaidie vema jinsi ya kutoa fungu la kumi.
Wewe uliye msaidizi wangu, ukanisaidie vyema jinsi ya kutoa fungu la kumi.
Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako.
Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako.
Naomba ukaanze na mimi katika hatua hii.
Naomba kaanza na mimi katika hatua hii.
Kwa uaminifu wako Baba, ukanisimamishe nami nikapate kusimama mbele zako kwa ujasiri.
Kwa uaminifu wako Baba, ukanisimamishe nami nikapate kusimama mbele zako kwa ujasiri.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako iwe pamoja nami.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi.
Ninakusihi Bwana Yesu, yule adui ambaye alikuwa anakula fedha zangu, mali yangu, kwa sababu ya mimi kutokuwa mwaminifu, Bwana Yesu, nimetubu mbele zako.
Ninakusihi pamoja Yesu, yule adui ambaye alikula fedha zangu, mali yangu, kwa sababu ya mimi kutokuwa mwaminifu, Bwana Yesu, nimetubu mbele zako.
Naomba ukamkemee yule alaye, ukamkemee adui aliyeharibu mali zangu, na ukanirejeshee tena nafasi ile na mali ile uliyokusudia katika maisha yangu, ili nikaweze kusimama tena mbele zako na kukutolea.
Naomba ukamkemee yule alaye, ukamkemee adui aliyeharibu mali zangu, na ukanirejeshee tena nafasi ile na mali ile uliyokusudia katika maisha yangu, ili nikaweze kusimama tena mbele zako na kutolea.
Katika jina la Yesu Kristo, najiweka wakfu mikononi mwako, nimeomba na kushukuru.
Katika jina la Yesu Kristo najiweka mkononi mwako. Nimeomba na kushukuru.
Amen. Basi mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Amen.
Baba, tuko mbele zako tena, asante kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Bwana umetupa.
Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nimeuona mkono wako na umesaidia.
Imekuwa ni asubuhi njema Bwana, ambaye sisi watoto wako tumejiweka wakfu mikononi mwako kwa jinsi ambavyo Bwana ulivyotuwezesha, ukasema nasi Baba tumepokea, tumesikia Bwana, na yamekaa ndani yetu.
Ninalibariki jina lako kwa uwezo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninalibariki jina lako Bwana Yesu. Ukaende kusema na sisi na uendelee kutupigania kwa ubariki jina lako.
Tunakuahidi Bwana Yesu, tunakwenda kuyatendea kazi.
Baba, ukaendelee kusema na sisi, mkono wako ukaendelee kuona.
Roho Mtakatifu, simama kwetu ukatukumbushe kila itwapo leo, wakati wowote, kutenda kwa uaminifu.
Asante kwa sababu wewe Bwana umenikumbusha kukumbuka kufanya nafasi na kazi yako.
Tunajiweka wakfu mikononi mwako sai na wakati huu, tukiondoka na ushindi mkuu, tukiondoka na mwanzo mpya, mwanzo ulio mkuu kwako wewe Bwana.
Asante Bwana Yesu kwa umekuwa mwaminifu kwangu. Ninalibariki jina lako takatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante kwa kutuachilia, asante kwa kutusamehe, asante kwa kuturehemu, asante kwa kutusimamisha tena, asante kwa kuanza nasi tena.
Asante Bwana Yesu kunifundisha. Asante Bwana Yesu kunifundisha. Asante Bwana Yesu kwa kunitengeneza.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kingine katika jina la
Amen.